Mwinjuma, leo nilitaka uachie mistari mitatu pale, lakini ukakausha.
Bwana, tunajua kwamba leo ilikuwa ni siku ya Mama Kizimkazi pale Zanzibar, katika visiwa vya Zanzibar. Bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo amefanya vikubwa sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ameweza kuwakutanisha wasanii mbalimbali, lakini ni wakazi mbalimbali wa pale Zanzibar, visiwa vya Zanzibar, kuweza kushirikiana kwa pamoja katika issue mbalimbali. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kumsimamisha Mwana FA, kwa sababu Mwana FA tunajua kwamba licha tu ya naibu waziri, lakini pia Mwana FA ni mtu ambaye zamani alikuwa ni mwana hip hop asili, yaani ni mtu ambaye anaimba ile muziki ya kufokafoka. Kwa hiyo baada ya kuteuliwa hicho cheo kikubwa cha unaibu waziri akaamua kuachana masuala mazima ya muziki. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kumsimamisha kwa mara ya kwanza Mwana FA kuweza kuchana, kuweza kudondoka mistari, kuimba mbele ya watu zaidi ya 300,000. Lakini pia kuimba pia mbele ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutokana na kupewa agizo na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mwana FA naye hakusita. Mwana FA bana hajawahi feli, akaimba ile naona ndoto ina rangi, nikiamka asubuhi nazipaka, akaua sana katika hiyo hapo Mama Kizimkazi Festival. Ngoja nisiongee sana, uweze kumsikiliza mtu mzima FA, Mwana FA au Mwana Falsafa. We call me back OTKI, OTK Classic TZ. Nizidi kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza basi usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe, lakini kama ni mafamilia wa Basic Super TV basi usiweze kusahau kudondosha alama ya comment na kushare. Bye bye. Sikiliza hiyo mistari ya Mwana FA. Naona ndoto zina rangi.
Aende, si ndio? Katupe mistari mitatu pale.
Naota ndoto hazina rangi, namka nazipaka. Watoto wa Kiswazi huwezi ukatuwekea mipaka. Mungu ndo ametaka, jongoka wanyoka. Hakuna viunzi hatuwezi ruka, tushasukuma sana milango iliyoandikwa vuta. Niamini na inafunguka, mbwa mkali usikatishe. Wauni tunapita, tunavuka kwa kamba madaraja yalovunjika. Mungu wetu halali wala haendi likizo, hatuachi kumwomba na anafuta matatizo. Akija tena naomba tena na Mungu anayafuta tena. Mioyo yetu iko safi safi ile kinoma. Kifo kiniue au maumivu yanikomaze, yote sawa, ila ujinga usinipumbaze. Kila kiumbe ana njaa yake, moyo na tamaa zake. Mbwa mpumbavu ndo anaweza bwekea ndege.
Asante, nakushukuru sana. Haya ndugu zangu, mmemsikia naibu waziri. Sasa shika ile ya mwisho, mbwa mpumbavu ndio anaweza. Sasa kuna mbwa mpumbavu wanabwekea maendeleo yetu. Tanzania we!
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.